Yo, moja ya ukweli mchungu ambao klabu ya Simba inatakiwa kufanya ni maamuzi magumu ya kumuondoa Sele kwenye nafasi ya kocha msaidizi. Kwa nini nasema hivi? Ipo hivi. Hivi karibuni tumeshuhudia mabadiliko mengi ya benchi la ufundi la Simba. Kila baada ya muda mfupi kocha mkuu anayeajiriwa anapewa ahadi, lakini mwisho wa siku kocha huyo anatolewa kwa kuvunjwa mkataba au kuondolewa kutokana na matokeo yasiyoridhisha. So cha kushangaza ni kwamba kila kocha anayeondoka msaidizi Sele hubaki pale pale kana kwamba nafasi hiyo ni ya kudumu kuliko hata kocha mkuu. Hili si jambo dogo katika soka la kisasa, hasa barani Afrika. Makocha wengi wanaofanya vizuri hutegemea sana benchi lao la ufundi waliloliamini wao wenyewe. So kocha mkuu huja akiwa na msaidizi wake, mtu anayemfahamu vizuri, anayejua falsafa yake ya soka na wanayeshirikiana naye kwa ukaribu. Naweza nikasema kitendo cha Simba kuendelea kumbakiza Sele kama msaidizi anayekutana na kila kocha anayeletwa kinapunguza uhuru wa kocha mkuu mpya kufanya kazi kwa mtindo anaoamini yeye kama yeye. So mashabiki wa Simba lazima waelewe hili. Kama kweli klabu inataka kuondoa ukinzani, kutoa nafasi kwa kocha mpya kuonyesha uwezo wake na falsafa yake, basi lazima pia iache kumwekea msaidizi wa lazima. Kwa sasa naweza nikasema ni wakati sasa Sele naye akatafuta changamoto mpya kwingineko ili apate nafasi ya kujionyesha kwa uhuru, na kwa upande mwingine kumwachia kocha mpya wa Simba nafasi ya kuunda benchi lake la ufundi kwa utulivu. Klabu kubwa kama Simba haiwezi kuendelea kuwa na mfumo unaowafanya makocha watumike bila uhuru wa kimsingi. Kwa sasa Simba ni klabu yenye historia kubwa, yenye mashabiki wengi waliojaa matumaini kila msimu. Sasa ni wakati wa kujifunza kutoka kwa vilabu vikubwa vya Afrika kama Al Ahly, TP Mazembe na Mamelodi Sundowns, ambapo kocha hupewa nafasi ya kuunda benchi lake lenye mshikamano, jambo linaloleta matokeo chanya hasa uwanjani. Naweza nikasema kwa hitimisho, Sele ametoa huduma kubwa kwa Simba, hakuna shaka, lakini kwa sasa kwa manufaa ya timu, kwa maendeleo ya soka la Simba na kwa heshima ya makocha wapya, ni lazima klabu ichukue uamuzi mgumu. Wakati umefika wa kuanza ukurasa mpya. Yo, mtazamo wako ni upi hapo chini? Sema comment kulingana na hiki ambacho klabu ya Simba inaendelea kung'ang'ania Sele kuwa kocha msaidizi wa kila kocha anayekuja kwenye klabu ya Simba. Dondosha hapo chini, sema comment, muhimu sana. Mimi naitwa Mr. Baro na hii hapa ni